Naitwa Mohamed Mwalimu Simai, ni mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Vipimo Zanzibar. Tupo katika viwanja vya Maisara katika kusherekea maonesho ya sita ya viwanda yaliyoasisiwa na TanTrade ambayo yalitakiwa kuanza tarehe 3 hadi tarehe 9 mwezi wa Disemba. Katika kuadhimisha maonesho haya, tupo Wakala wa Vipimo Zanzibar kwa kushirikiana na Wakala wa Vipimo Tanzania Bara WMA, ambao kwa pamoja tupo katika banda kwa ajili ya kuonesha wananchi uwepo wa vipimo na matumizi sahihi ya vipimo katika nchi yetu. Katika maonesho haya tunakusudia kuonesha aina tofauti ya huduma ambazo tunazitoa kwa ajili ya kusimamia masuala mazima ya vipimo, kuanzia kuhakiki, kuvikagua vipimo na pamoja kuweka vipimo vingine ambavyo vinahitaji kuwekewa katika usahihi wake. Kama ilivyo kawaida, taasisi yote ya vipimo ipo kitaifa au katika nchi kwa ajili ya kuhakiki vile vipimo vya kibiashara. Zaidi tunaangalia kibiashara kwa mujibu wa sheria, lakini hata panapotokea mahitaji katika sekta nyingine ambayo yanahitaji kuhakikiwa vipimo vyake, kama kwenye mazingira, kwenye afya na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na vipimo, wakala wa vipimo au taasisi za vipimo zinahusika katika kusimamia na kuvihakiki vipimo hivi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu Tanzania Bara, kwa sababu Wakala wa Vipimo Zanzibar bado kama ni changa tokea maanzisho kwake na almost mwaka mmoja tu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu Tanzania Bara, sisi tutaonesha yale ambayo tuna zile kazi au ule uhakika wa vipimo ambavyo tayari tunavifanyia kazi, lakini uwepo wa wenzetu kutoka Tanzania Bara utaonesha ziada ya vile ambavyo tunavifanyia kazi. Kwa mfano, Zanzibar bado haijaanza kuhakiki mita za maji au mita za umeme. Kwa upande wa wenzetu Tanzania Bara, kwa sasa hivi wameanza kuzihakiki mita zinazotumika katika umeme, lakini walianza kwenye mita za maji, ambapo uwepo wa wao sasa utashajiisha wananchi wa Zanzibar na taasisi za serikali ambazo zinasimamia sekta hii ya umeme na maji kuweza kuona kwamba kumbe vipimo haipo katika sekta chache tu, kuna sekta zaidi ya zile ambazo zimezoeleka, kwa sababu jamii wengi waliowepo wanaelewa kwamba labda vipimo ni katika mizani, katika mita za mafuta, lakini zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwa kupitia maonesho haya tunakusudia kuwaonesha jamii ambao wanakuja kutembelea maonesho haya waone zile kazi ambazo zinafanyika na taasisi za vipimo kwa ujumla wake, isiwe katika ule kazi zilizozoeleka tu, lakini kwa ujumla wake, hata katika bidhaa zinazofungashwa na bidhaa na vipimo vingine ambavyo vinatumika kibiashara.